Simu yangu.
Precious ataingia.
Na kina Jeremy. Na simu yangu, in case of anything Kendi, simu yangu isiwahi toka kwa nyumba. Simu inakaa kwa nyumba. Na simu yangu si ya kila mtu. Sasa sijanunua nini? Hizi gari hapana, Mungu wangu. Hii haiwezi kufikisha leo. Nikifika nitawaambia.
Nadhani ungebook Bolt.
Bolt kwani hadi hebu tuingie nini Super Metro. Kuja tuingie.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sin baby. Mali safi.
Ana Mwiti 13.
Hana Benta. Mwiti. Acha tuseme hivi. Acha tuweke hivi, achana na mambo mingi na mdomo mingi wewe. Hana ashughulikiange chakula ya watoto. Mwiti na Cindy, Mwiti na Hana wanashughulikia, wawe wanashughulikia chakula na nyumba.
Ana ni chakula.
Mali safi na kina Githaiga wanatafuta chakula wakiwa na comment section. Nani Kanyari
Na Cindy.
Cindy nimesema Kanyari na kina Cindy wanabaia watoto nguo, viatu na wanawapeleka out. Jua napeleka watoto wangu out once. Comment section wana refill gas, wanapeleka the small new baby hospital. Comment section wanapeleka Prince. Rent ni ya Mwiti na Anabenta. Rent ni ya Mwiti na Anabenta. Mali safi anakuwa na charaza wenye hawajafanyia watoto hivyo. Mali safi, kazi yako ni kucharaza wenye hawajabuyia watoto. Umesikia vile? By the way guys, I have a very big kiss today. Niko na kiss kubwa sana. So guys, nitakuwa na update nini imehappen. Napelekwa na some of the TikTokers.
Nani wanasema nini school fees?
Nishasema guys, in case niende ndani.
Kazi ya kulia kama landlord.
In case nishikwe. Hata sijui guys, sijui hata ni case about what.
Kesi ya kulia
Nimetumiwa tu ni barua na DCI, sijui ni kesi ya nini. Nimesema tu chenye nishasema. Anabenta, Mwiti mshughulikie watoto school fees na food. Comment section mnakuwa mna refill gas na kupeleka mtoto clinic. In case mtoto agonjeke mnamlipia.
na
Cindy na kina Githaiga wanashughulikia watoto wanakula nini na mambo na school fees.
Huyu anakuambia uliexpose bibi wa headmaster.
Uliexpose bibi ya headmaster. Mimi si hata mwenyewe, mimi ndio nilimwambia nini, sio hizo case. So guys, tutapatana baadaye.
I warn you, you may tell on me.
Ewadi nini nini? Aki sijui guys, I don't know. Umesikia vile niwaambia guys? Kama sisi kama TikTokers, kama ni kupelekana like mbele, tungekuwa tunapeleka kila mtu. Juu hapa watu wanatusiana na mama zao, mtu anafanya nini, but hatupelekanangi mahali. Hii inakuanga just for fun. Ama ni ule jamaa wa Raila. Mi hata sijui, I don't know. Nitawaambia.
Ni about what, guys? Nitawaambia. So for now, just keep praying for me for the sake of my kids. Yeah. Ukuwe live.
Please ukuwe live.
I think TikToker mwenye tutakuwa na wao watakuwa live. Yaani ushtuki. Sasa mimi nishtukie nini? Imagine mimi sishtuki. God above everything. Aki gari hazijafika. It's almost 8. It's almost 7. Unajua kufika tao.
Niambie Geoffrey.
Wewe peleka Irene hizo nini? Hizo advice zako.
Ah, umeacha Geoffrey wapi hujamuhesabu?
Oh, kina Geoffrey wao wanacharaza wenye hawajaangalia watoto.
Geoffrey atupeleke out.
Na hakuna TikTok anakuja kwa nyumba. Unanisikia?
Eh.
No one. Unless kama ni Hana, Mwiti, TikTokers wengine hapana. Unanisikia vizuri? Watu wakitaka kutuma kuleta kuangalia, mnatuma Hana pekee, I trust her. Na kina Mwiti pekee, hakuna watu wengine.
Mpaka tu.
Ah ah. No one, I say no one. Najua shida yako unakuanga na kichwa gumu Kendi, usikiangi.
Si nimesikia ni nini?
Nipate umeleta nini kama last time. Tutakosana vibaya.
Ah, nimeleta nini? Acha kunipigia kelele ama nirudi kwa nyumba.
Unajua nini naongelea?
Niende peke yako.
Rudi. Si urudi.
Ah, sinaweza rudi.
Si unajua kuingianga live?
Hapana, siingii live ya wako wako.
Upe Precious ataingia simu yangu.
Eh, Precious ataingia.
Na kina Jeremy. Na simu yangu in case of anything Kendi, simu yangu isiwahi toka kwa nyumba. Simu inakaa kwa nyumba. Na simu yangu si ya kila mtu. Sasa sijanunua nini? Hizi gari hapana, Mungu wangu. Hii haiwezi tufikisha leo. Eh, nikifika nitawaambia.
Pinia hapa. Ununue tu maji ya kisawa mama, sawa. Tunafika taona tupande gari tena. You need support, Kawira. Mtu anataka kukuja anaweza ni text WhatsApp nimwambie mahali tunaenda. Mali safi anakuja kunisupport. Nilimwambia akuje. In case unataka kukuja mahali naenda guys, unaweza ni text WhatsApp nikuambie location.
Hiyo pesa nayo.
Eh?
Pesa.
Si ulipe leo.
Na pesa gani?
Na akili zero. Sasa ningefanya nini guys? Sawa basi, nimesema mkuje wenye mnataka. Team Kawira mnaweza kuja mwenye ako available. Wapi tukuje huko Westlands? You might not take my advice but that girl. Toto, msichana mgani? Of all the people uliona mali safi. Sasa unajua sikuwa na mtu mwingine mwenye anaweza kuja.
Na kwani mali safi ni mbaya?
Police station gani huko nini? Girigiri. Story ya watu hizi hizi hizi. Ah ah. By the way, acha ni call nani?
Basi toka nataka no to.
Sijui ni Girigiri ama ilikuwa inaitwa hivyo.
Ingiriko.
Mahali tunaenda West side ya Kagemi.
Kagemi side ya Kagemi.
Story ya bibi ya Collo hapana. Kama story ya bibi ya Collo, Collo si adingendea watu wenye wamemposti hata yeye. Haizi nikujia mimi zi. I don't think ni story ya Collo. Collins haezi jua, anajua vile anatusingi watu pia na kuanika watu, so haezi. So sijui ni nani. Alafu hata hatujavaa.
Yuko ni mbali ungeenda.
Hey, we nikose kuenda ndio nikujie. Hapana.
Unapotea ushago utakuja after mwaka.
Ebu nini? Ebu jaribu kucall Mwiti hapo.
Huwezi shika.
Ebu angalia anaweza shika. Ebu angalia maybe kama amelala na hiyo simu. Unless sasa nikienda live ni mcall na yangu. Ebu mcall na hiyo simu yako. Hiyo namba yangu haina credit. Sio polisi, ni DCI guys. Sio polisi, ni DCI. Guys, aki acheni. Nimeamua kujipeleka. Si nimeitwa, nilitumiwa barua. Nimekatika hapo, ameweka DND. Usiende, hapana guys. Acha mimi niende. Mimi sitaki maneno.
Unataka afanye kama vile Cindy alifanya.
Ongeenda peke yako. Si niko na sister yangu.
Sana usiende ukatae kurudi. Si nikikataa kurudi iko tu sawa. Si mtatake care na kina Jeremy. Mtatake care na watoi. Si ungeni call twende. Uko busy ama ukuje? Panda gari ukuje. Takwambia location Chicha. Panda gari bestie. Kama uko busy by the way, panda gari Chicha ukuje. Mbona wamekuita mbali hivyo? Imagine mi hata sijui. Na ni mbali. Na naona sana inaweza kuwa Pretty Woman pia. Kama ni Collins atakuwa ni mambo na ni Pretty Woman amemfanya hivyo. Acha niwaambie guys. Not everyone who help you. Si kila mtu mwenye anakusaidia anataka unini, anataka like mazuri kwako. Sometimes take care guys kwa watu wenye wanawasaidia na kuwapea pesa. Offense ni gani? Sijui harassment and bullying. Fino XZ. Nani amekushtaki? Sijui bado. Mi hata sikuwa nimepost, imagine. Call dad. Liz. Kama ni Liz angeendea basi kina TikTok Trends, kina TikTok T wenye wamewapost Telegram. Mi sikupost by the way. Na mi hata sina account ya Telegram. I don't have Telegram account. Me, I don't have a Telegram account, imagine. Wangeendea wenye wanawaposti. Si hata ya Collins ilipostiwa juzi na bado iko huko Telegram. Mbona wasiendee watu kama hao? Ama ni mimi mkulima mdogo. Mi najua tu wenye wako that. Ni Pretty Woman sessions that. Kama ni Pretty Woman ni sawa. Wacha tukashughulike guys, sijui ni nani. Kama ni Pretty Woman ni sawa. Wacha niende. Mi sina account imagine hata ya Twitter. Mi sina account. Hapana, si landlord.
Sasa imagine hiyo kitu ijaitoka hapo siku alafu unaona hiyo deal tulikuwa nayo.
Mbona asiende kina Cindy na kina Mwiti wenye wamepost, wanakwanga wanapost kila mtu. Ama kina TikTok friends. Ni mimi wanakujia. Guys, sijui offense ni gani. Wacha nifike nitawaambia. Nikifika nitawaambia.
Unaona next week
Nitawaambia guys. Guys, aki achani kuniuliza maswali. Huwezi jua nani hapa na record. We, mi sitaki maneno guys. Nini? Kendi atakuwa live. Si call Kanyari. Sasa ni mkola afanye nini daddy? Siwezi msumbua. Imagine sina uoga.
Okay.
Kawira tafuta lawyer. Mungu niye lawyer wangu. Kawira tafuta watu watasimama na wewe. I have already. Me, I'm sure wenye hiyo kesi ni wenye tu washanisaidia hapa TikTok nikainuka, hao ndo wanataka sasa kuni let down. They will not.
Okay.
Kila mtu
Bossy, yeah, I will be careful.
But ni ile tu iko convenient. Hautashinda umesimama. Alafu sasa unaona iko
Acha niweke picha niache kunini. Niache kuonyeshana gari nisikuje kuteremsha.
Kila mbesa ndakitoka.
Atangoja. Acha niweke hiyo picha ya account isikuje kwenda. Ni sawa Flo, sawa.
Yeye anatoka Pipeline. Sasa
Kiasi natumia simu naenda tao nakutumia. Natumia simu kiasi.
Sawa. Hello?
Kwani usikue?
Hello? Morning tu.
Mi umesikia tu vile nimewaambia guys.
Tambo, hapa tuko karibu Kayole.
If anything happens to me, just take care of the kids guys.
Hmm?
Hana Benta achukue mmoja si hata wachukue, wanaweza tu kama mahali wako,
Hujatoka? Uko kazi?
lakini wasaidiwe kusoma, kulipiwa nyumba hadi wamalize.
Nini umevaa tu?
Precious naye mtoto Hana Benta Mwiti wasaidie watoto kunini kulipa school fees pamoja na comment section school fees na Mwiti pamoja.
Ni sawa basi, utaniongelesha basi. Sawa.
CD baby awatafutiange chakula wakiwa na Githaiga. Mali safi anacharaza wenye hawajasaidia watoto. Nani mwingine? Dadi anasaidia kina Precious mali wanataka kwenda out. Kwenda out, kwenda out. Na in case kama they are in need of something.
Comment section wa refill gas.
Nani mwingine?
Mwiti na Hana.
Mwiti na nani nimesema wawasaidie kulipa school fees na chakula.
Comment section wa refill gas.
Comment section wa refill gas. Comment section wa refill gas. Comment section wa refill gas na kupeleka mtoto mdogo nini clinic, wanalipa pesa ya clinic.
Peleka mtoto
Papi na Jason, my best friends, wanasaidia kina Jason mambo na shule, if they need clothes, if they need shoes, yeah. Papi and Jason. Comment section ni wa kurefill gas na kupeleka baby Prince nini clinic. Ati mimi nitachukua nguo zako. Mimi acha kuongea hivyo. Mtu anaongeanga guys, but because you don't know what can happen anytime.
Atachukua nguo
Geoffrey akuwa anacharaza wenye hawajanunulia watoto vitu.
ukiwa na maruka
That is only my wish. Until waende university, that is my only wish. Wenye wako kwangu, wenye wako children's home mwingine au wenye nilikuwa nasaidia wanaweza tu kaa. Hao Mungu atawapea support ingine. Na hakuna mtu nataka akae na akuwa anakuja. Mtu nataka akuwa anaenda kuangalia pekee ni Hana. Si mtu mwingine. Hana peke yake. Akuwa anaenda kuwatembelea Hana, Cindy na Mwiti. Na pia kina Mali Safi. We TikTokers pekee but si wengi. Oh, MC Chris. MC Chris awe anani advise hao vijana wangu MC Chris.
asiharibike.
Wasiharibike na anawachukua anawapeleka dinner sometimes. MC Chris. Mwiti na Hana Wanalipa hata tu, wacha nirudie guys.
Nyakware.
Wacha nirudie. Mwiti na Hana wanashughulika rent. MC Chris na Sidi wanashughulika chakula ya kila siku. Kina Nyakwar na kina Githaiga wanashughulika watoto like wanakunywa kajuice gani,
Juice.
wanakula nini, kanyama.
Juice.
Hemashir akuwa anawachukua anawapeleka out pia. Jason na Papi wanakuwa wanalipa school fees ya shule wakiwa na Papi, those my best friends.
Karathi.
Hapana. So, alafu comment section wakuwa wanalipia baby Prince kwenda clinic.
Kurefill gas.
Kanyari akuwa anawashughulikia kuwabuyia nguo na viatu. Comment section wakuwa wanashughulika vile Prince ataenda clinic, wanamulipia clinic
Akurefill gas.
na kurefill gas. Hiyo ni comment section. I hope kila mtu amejua kazi yake. Nishamaliza guys. Are you serious? Yeah, because I don't know what can happen. Clinic ni free. Hapana, clinic huwa inalipiwa na plus fare ya kwenda na gas. Mna make sure mmerefill gas. Moderators wangu Choda na kina Hana, mnakuwa mnaenda kuangalia watoto. Life is spiritual, of course. You have to talk because you don't know what can happen tomorrow. Na the whole Kenyans, build my mama at least a small house. Nyumba ya kuishi. That is my only wish. I don't know. The whole Kenyans, comment section and the TikTokers. Mkishikana, nabuyia mamangu kashamba. Kashamba kadogo. Yeah. Na msijaribu kuachilia watu hii kama hawajamaliza shule.
Umefika?
Nitawakujia. Msijaribu. Wakimaliza tu wafike college, wapate kazi zao, mnaweza waachilia.
Sawa, acha niingie town.
Ambia Hana leo anafaa akuje.
Tuone kama tunaweza enda
Hapana, achana, tiga na mromo mwingi kendi.
Eh, hapo hapo karibu sana hivi. Maybe hiyo namba
The power of tongue. Yeah.
Wacha tuta improvise means za kupanga. Naona ndio nataka sasa.
Nani alikuwa kama unatafuta kazi?
Yake ya biashara. Unajua sasa hapo ni hao watu wa unajua ile namba ingine haileti.
So guys,
Sasa ndio nataka
just pray for me.
namba ingine.
Everything to be okay. Leta. Unapenda kukula sana.
Kakurenge
Acha kunisumbua akili wewe. Mbona huku una ni nini? Endete kuria inya utimenya mtu ngine arija. Yaka yogo kugura ito.
Kwithire ku karatasi.
Kwani una travel Kawira? Kutravel kwenda wapi?
Saa 1. Tukifika tao tunapanda nini bike. Twende tupatane mahali tunapatana na kina Mali Safi, alafu tu jako na gari atupeleke.
Unamwongelesha sasa asubuhi.
Situangushe Kawira, sawa?
Kabila kanisa yenu.
Si watu wako kazi.
Shamba inakuwa wapi?
Wagashau, make sure hiyo comment unaweza iandika another time. So for now, bye. Bye guys, nitaingia live baadaye. Lakini take care wewe.
Nataka kuona penye Kawira.
Papi, lazima tuone. Eh? Lazima tustand na friend.
Na huyo naye mtoto anakipata.
Nimekuoa. Mtoto
Papi, mtajuaje mimi ni mzazi?
Sasa we unapiga kelele na mtoto amelala,
Hajalala ndio huyu. Unataka nikuonyeshe?
ushamuamsha
anaenda shule.
Papi, unataka nikuonyeshe?
Tumuone.
Mimi siwekanga watoto wangu kwa kamera aje sasa.
Mbona unaniuliza?
Ai, watoto wangu kwa kamera no.
Nilijua uwezi kuwaweka.
Ah, hiyo ndo siwezi. Ah.
Kadoli nini mkono ulivunjika?
Kono.
Ni macho, ni mgongo, ni mguu, ni jicho, ni tumbo, ni kutapika, na unapona within 3 days.
Unajua hapa kuna watu wengi, hebu achana na mimi.
Ni kweli, hata wewe umeanza kuona watu wamekuwa wengi.
Nasikia nikiongea. Oh.
Una taabu ya watu kuingiza, siwaambie watu wako waende wakalale. Susan,
Unataka kuona Kawira anaenda wapi?
Si ndio sababu tuko hapa. Kwani si tungekuwa nimefunga kitambo? Mbona nimezoea na watu na hapa tuendangi na watu wengi.
Mazoea kusikia stories. Hadi
Akili ya Kawira iko polisi.
Mimi siwezi peleka mtu polisi. Mtu akinipiga na mimi natafuta watu wanampiga. Hivyo, mimi siwezi peleka mtu polisi.
Unakumbusha Kawira penye anaenda, hebu koma.
Kawira endi hajapiga mtu, hajafanya nini. So
Kawira anaenda tu kusikia kujibu tu maswali mbili. Naambiwa kwenda, enda, enda, enda kabisa, enda. Rudi nyumbani. Lucy, mambo.
Kalusi kamekuja.
Sika hapo. Lakini bado anakuja hapa lakini hawezi panda. Watoto wanataka kwenda skuli.
So ashaenda sasa ni 8.
Na saizi huku ni usiku. Guy.
Yes.
Ni wacheni mkalale haki.
Papi,
Sema.
Wacha ni post ni call.
Phone kumuhamisha.
Kumwekea biashara ya sijui ya nini nini, kumtumia 300,000 Kenya shillings na bado akaaria sani. So why should we, mbona tu fake maneno? Kawira should first come and apologize to this woman. Period. Otherwise laana itamfuata kila mahali. Laana itamfuata kila mahali, imagine. Yaani mtu amefanyia pesa. Venye nimeona watu wa majuu wanateseka hawa, mnashinda mkiwaita manjusa hawa. Hawana masaa ya kupumzika. Alafu wakilipwa pesa mshahara wanawaletea, mnawatusi. Mnawaona hakuna kitu wako nayo, hakuna kitu wanaweza waambia. Saa hii day in day out, Kawira shida akitafuta huyu Pretty Woman kila siku. Akimtafuta. Badala ya kae chini amuapologize, amwambie it was wrong whatever I did, I'm sorry. Ni ngumu Kawira kusema pole. Sasa wacha kiburi yake basi mpeleke kurumande ameenda. Wacha aende, atachangiwa na kina Big Daddy. Mi si support mtu kama huyo. She is so greedy.
Jennifer, usini drop. Okay? Naenda food then nirudi.
Kwa nini?
Usini drop.
Sawa sawa.
Sitaki ya noise.
Kitu ya kwanza she is greedy. Kitu ya pili disrespect. Kitu ya tatu ako na wivu na watu wengine. Ndio huyo Pastor Kanyari alikuwa anamkataza kutumia watu pesa juzi. Kwanza kuja ku apologize, otherwise mwambie laana itamfuata. Huyu ni Kimaza leo amegongea Lady Jacqueline. Hii naye akili nitacheka milele. Ei, ui. Yaani Kimaza unaongea mpaka ai, unataka wamama wakufe. Sasa unaongea Lady Jacqueline mtu. Lady Jacqueline. Hi. How I wish ningepata help ya Pretty Woman. She's so sweet. You can still get. You can still get. The problem with these people is kuamini. Kuamini pia nyinyi kuamini. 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 You two people. That trust. I think imeisha. How can you, unawezaje kuja kutukana mtu kwa TikTok, mtu mwenye amekutoa from scratch, mtu mwenye amesaidia familia yenu, mtu mwenye ameact as your mother for you people. Hata kama mtu, hey, you people guys. Sasa hey, hata kama mimi nilitukanana jana pia ni hasira hiyo yangu, na mimi mtu alinichokoza haki, niligonganishwa yangu, niligonganishwa yangu ni different. Okay, I'm not perfect, I'm not the perfect person, lakini yangu nayo we, hata kama ni wewe pia utapiga duru. Unagonganishwaje na udogo? Unagonganishwaje na mtu mwenye amekutoa? Nyinyi hamjui venye nilisikia nyinyi. Na kuna sisi hatujaipata hiyo usaidizi. Your time is coming. Your time is coming. My time is not your time. Your time is coming. And it's coming in a different way. Your time is coming. My time is not your time. Hata labda si Pretty Woman, utapata boyfriend yako na pesa, anakufanyia kila kitu. Unaona Fulu, sina maisha ya Fulu venye imechange. Nani angejua Fulu sahii angekuwa na matako venye yako au nini? Jifunzeni tu na maisha ya Fulu. Fulu tu alikuwa anakaa chokora, sahii si alive, anavaa nguo hatuwezi afford. Akuna iPhone, akuna eh? Ebu angalieni tu Fulu. Hapana, TV Dori, TV Dori alikuwa na pesa before chali yake apatane na yeye. TV Dori alikuwa na do. TV Dori alikuwa na pesa. Maisha ya Fulu tu. Alikuwa anakaa ghetto na mama yake, ghetto huko na mama yake huko. Kama hawezi afford mpaka anything. See alive now, imagine. Even your boyfriend can change your situation back at home.
Si we mwenyewe unaweza change, even your boyfriend can change that situation. If he want to help you, atakusaidia na atachange background ya kwenu wewe na kuchange na achange maisha ya mtoto wako. Watu toka mbali bwana. Watu, me I've seen so many testimonies, I've seen people, I've seen working miracle. Wewe, mi naangalianga maisha ya watu wengine tu hivyo, najiuliza huyu ni huyo mtu kweli? Is this the same person I knew back 2020? Mtu amefanikiwa hata uwezi, you can't even tell. Maisha imekuwa nzuri kwa watu na waendi kanisa kutoa tithe kama sisi tunashidanga church. So inakuanga tu na time yake, kila kitu inakuanga tu na time yake, kila kitu inakuwa inaambiangwa God's time is the best. Kila kitu inakuwa na time yake. Sasa unaweza kuwa unateseka, but next year you'll be a millionaire. You never know. Time ya Mungu ikifika, ainanga time yake. Mungu akiamua ni kukubariki, ainanga time na ainanga siku. Tutakuwa tuna drive, tunasema kai, huu ni ule Jennifer tulikuwa tunajua ama ni Jennifer mwingine? Ah, kai, huu ni Jennifer ako na Honda Vezel. Kai, umeona Jennifer alikuwa huku ushago wakati usha give up. Hiyo time unaonanga umesha give up ya. Kuna time inafikanga una give up mpaka karibu unaenda kununua dawa ya panya. Eh? Unakaa chini hivyo. Kwa TikTok hakuna mtu anakuona. Unazunguka kwa malives. Unaona tu watu wanapewa unga, wewe ukipanda hapo juu unashushwa. Unaona kina Malisafi wanachangua ngiri 800. Wewe ukijaribu kusema shida zako hapo kwa Malisafi, hakuna mtu hata anaongea story yako, but you have more touching story that you can tell. Hata wewe mwenyewe, when deep down in your heart wewe ndo unaijua, lakini ukijaribu kuilet out hakuna watu wanaiona, ni kama inakuwa kama kifumba macho. Mimi ndo najua uchungu iko kwa roho yangu, lakini nikienda kuitoa haitoi kama venye uchungu iko kwa uchungu ya ndani yangu, but deep down ni mimi ninaumia, lakini nikijaribu kuitoa nyinyi hamuioni kama venye mimi iko kwa roho yangu. You try to explain to people who are not concerned about your feelings, hawajui chenye unapitia, hawajui chenye unaona. Watu juu wameshiba, they don't even care about other people. But kuna ile time hiyo inafikanga sasa, unashangaa, how did this happen? How did I manage this? Unasema guy, unajua watu wanakuona uko na pesa. Kama mimi watu wananiona niko na pesa, lakini mi naangalia mwenye ako mbele yangu. Mi nataka maisha ya Rachel Otuoma. Mi kuna mtu anakimbizana afike maisha yangu maliko, na mi nakimbizana Rachel Otuoma. So life is a journey. Haishangi, haishangi. Unapata mi nakimbizana mtu kama Rachel Otuoma anataka kununua nyumba, na yeye kuna mtu anataka anunue gari kama ya Jennifer. Anataka tu akuwe tu na klabu hata kama ni kadogo aje aanzie tu hapo. Yani life is a journey. Hii life masongo hawalalangi. People with money, they don't sleep. They don't. They are working more than us. Yani hawapumziki. Akili zao zina run 24/7. Lakini hiyo siku Mungu tu ataamka tu siku moja kuwekelea mkono yako hivyo, akuonyeshe how to make money. Mungu hatakupea pesa hapo kwa meza, atakufungua akili, akwambie pesa umepata kiwango hii, fanya hivi na hivi, na itakuja into return. Trust me, it will happen. If it's giving up was a person, it could be me. If giving up was a person, ni mimi, ni mimi. Hey. Wewe hujawahi amuka, wewe hujawahi enda kuzurura, unarudi kwa nyumba unapata nyumba iko empty na huna mahali kwa kuanzia maisha. Hauna pesa, mamako hana kitu, unaangalia unaenda nyumbani kufanya nini, hiyo nyumba inaokotwa nini?
At the end of the day unaenda kwa nyumba kuachia mamako mtoto. Uende wapi? Kuanza umalaya au unaenda kufanya nini? Unaangalia background ya kwenu hivyo, unaona kuna kitu unaweza okota hapo kwa hiyo nyumba. Unless uende ukaokote kakoto ya kujenga huko shule. Na unafunga tu macho. Unasema I'll do this. I'm doing it for my kid and for my better future life. So usiwahi give up. Hata ukikuja hapa nikupigia kelele nikwambie ndo kafanya kazi hakuna mia nakupea. Do you up, jitume, jikaze, never give up. Like for instance, umeolewa na uko kwa hiyo ndoa unahangaika, never give up. Usi give up. Wakaa hapo akikupiga piga mpaka mtoto afike 1 year ama 2 years. Kaa hapo akikupiga hivyo. As long as akuumizi na anakulisha. Usiende kuhangaika na mtoto mdogo kwa street. Kaa hapo akupige. Maisha inaendelea. By the time mtoto akifika 1 year, you have something to do. You have something you are thinking about. Wacha watu wakuone mjinga. Do you. Wacha, mimi nilikuwa napigangwa mpaka watu wanauliza kwani mwanamke ananga mahali kwa kwenda, kwani hana kwao? Lakini mimi nikiangalia background ya kwetu, naenda nyumbani kufanya nini? Naenda nyumbani kufanya nini kwa hiyo boma? Kukula nini? Sometimes it's hard. Kwanza for us women. Lakini ukikuja kupeana kitu kama hiyo hapa kwa TikTok, hii you seek sympathy. Wataka watu kama kina Kawira ndio wanachangiwa pesa. Wewe ukikuja na story yako, oh, ni sympathy, oh, nani alikutuma uolewe, oh, sijui watoto wawili umezaa nini, oh, yani TikTok siku hizi entitlement imejaa. Wanataka hawa watu wakubwa wakubwa ndio wanapewa pesa hao. Watu mnapea watu wako na pesa pesa. Mtu kama Cindy, mtu anaendesha Harrier. Huwezi niambie unaendesha Harrier na una mafuta ya Harrier. You can't buy something you can't afford. Tuanzie from there. You can't buy something you can't afford. Like I can't drive a Mercedes Benz that I can't afford to kuipeleka kwa garage. Ama ananunulia watu Mercedes Benz yenye napea watu wanitengenezeange. Nanunua Mercedes Benz na sina pesa ya kukula kwa nyumba. Nanunua Mercedes Benz Liam kama ana school fees. That's a lie. That's total lies. Mbona mnasaidia watu wenye wanaweza jisaidia, watu wanaweza wanunua kwa TikTok? These people have invested money. They have money in their bank accounts. Hao watu wanachapa mboka kila siku, wako kwa ranking kila siku. They are getting universe, lions, money guns every day. Ako kwa TikTok trends, ako kwa TikTok king, but tukienda kuongea ni wivu. Jennifer ako na wivu na Cindy. Jennifer ako na, that's all. That's all people think about. Ukienda kuongea Jennifer ako na wivu na wewe. Wewe unachanga pesa, wewe umejisaidia na nini kitu ya kwanza? Unabaia mtu kitanda ya 100,000, wewe unalia kitanda ya 8K. Are you insane? Mimi nalalia kitanda, hii kitanda ni ya 14,000, nikachangie mtu kitanda ya 80,000 na nyinyi ndo mnachanga tu. It's you, it's your money and then you come to cry. Oh, sina, mnajifanya mko na roho nzuri but deep down, deep down mnaumia, mnaumia. Mtu anakuja analia, oh, sijui mama yangu ako hospitali, oh, just because mtu kama Malisafi pia, I'm not saying it kwa ubaya, kindly msinichukulia kwa ubaya, it's a very morning Mr. Issues. Mtu kama Malisafi, okay, sister yake ni mgonjwa, lakini hali yake haikosi mafuta, so I'll save my mother or my sister, ama nitasave gari yangu kwanza ikunywe fuel full tank. Ako na salon nne, hizo salon hazimake pesa. That's why I don't like bringing my family. Hakuna mtu ambaye na familia yangu kwa kamera, na si ati siendangi nyumbani, ati nikuja hapa niwaambie mama yangu ako na shida za miguu, ako na arthritis, I need this and this. Mshinde mkitroll mamangu hata miguu haziwezi pona. Just of something I can afford. Nitoe kwa account yangu, siwezi kosa 50,000 kwa account yangu ya kutengeneza mama yangu.
Nyinyi watu nyinyi mnatuchezea akili nyinyi. Hata kama tunachanga. Anyway, fanyeni vile mnataka na pesa yenu. Tumechoka. Fanyeni. Hata Malisafi ni mtu ako na akaunti kubwa. Kuna mama anaumia mahali, mtoto wake anawekwa kwa tumbo, anaenda kuangalia TikTok hivyo, anapatana hizo issues, anapita, ana slide kwanza haraka sana. Si ati hao watu wana DM, DM zimejaa entitlement. Watu wamebarikiwa, lakini wako na entitlement kwa TikTok sana. They will just want to receive, nothing else. To receive. Na hivyo ndivyo nilikuwa naambia King Master. I have a complaint of one person about King. Anamuonanga anapeana unga, anaanza kucomplain. Anamwambia, "Why you wasting money? Oh sweet, bring that money in my life. Bring that money in my account." Namuuliza, we uliokotwa. We uliokotwa kama una mbele wala nyuma, King. Ukipigwa na masufuria. King, kama hata una hata ulianzia kukombolewa Airbnb. Sasa hiyo ndo unakataa watu wapewe unga. Kama mtu ako na roho ya kupeana, wacha mtu apeane. That's my point. Wacha mtu apeane. Kama Pretty Woman, hata ukitaka kupeana ngirimia hapa saa hii, I can't deny access of giving you other people money. Siwezi, because it's from your heart. Umeona watu wanaumia, wanaomba sana. Give it out. So unaambia mtu ati asipeane pesa, ati you are wasting money, au watu wanakudanganya, unataka pesa ingie kwa akaunti yako na ukikufa nayo, na akituma hiyo pesa 1 million kwa akaunti yako ukufe kesho, naye ata access bank account yako. Sometimes ndio maana nakasirikanga na King. Ameshika roho za kina watu wa kina Malisafi, badala ya just show people how they thought you are, you are not. Wacha kushinda kuambia ati wamama wasipeane pesa, ati wakuletee waweke kwa account yako. At the end of the day you can save and die. Where will you get that account from then? Your next of kin is your dad. Babako akatae kuaccess hiyo do. Unakataje mtu apeane pesa? Na nilimkanyanga na hiyo kitu, sijui watu wakanimute kwa kwake. That was so bad. Unaona mtu anapeana pesa kwa Evans, ushaanza kumpigia simu. Hata una waste pesa kwa Evans. Evans nini amewahi kupea? Una waste pesa kwa Collo. Ni nini Collo amewahi kupea? At the end of the day si Collo anafaidika, ni hao watu wa comment section wanafaidika. Uko na roho mbaya huku nje. Uko na roho mbaya huku nje. Haki ya Mungu, na mimi nikipata pesa ya unga hata siwahi kula hata soo moja. Oh God. Hey, hata kuna siku Pretty Woman mtu amenidea nipeane unga ya 5000, alinitumia 15,000 ya hiyo unga na pesa 10K ya juu. Akaniambia, "Jennifer, I was daring you. I see kama unaweza peana unga ya pesa yako." Imagine somebody dared me. Alikuwa afikiri siwezi peana unga na doo yangu. Barikiwa pia ukibarikiana pia unabarikiwa. It comes from your heart first. It comes from your heart. Usaidie juu unaona watu wanasaidiwa, ati juu jina yako ikuwe nzuri, ama watu wakupende, ama ujipendekeze kwa watu. Let it come from your heart. Usipeane juu unatumiwa pesa kwa M-Pesa upeane. Give it from your heart. Wacha kupea ati juu, wacha kupea mtu pesa juu ati unaona wengine, ati juu Pretty Woman ameniambia nipe watu unga, ati ndo napeana. Inatoka kwa roho. Give it from your heart. Inatoka kwa moyo. Hata ukirelease kama hujatoka kwa moyo bado haikusaidii. Haikusaidii bado. Anyway, ukisema hivyo wanasema Jennifer anakuanga na wivu ndo maana ana matako. Wacha nikalishe mifupa yangu. Huyo Jennifer ana matako. Oh.
Wacha mimi ninyamaze, sitaki maneno. Sitaki kukanyagwa kesho, inabidi nimesema tu kwa uzuri. Hey, huyo Jennifer hajui kuvaa na hana matako. Ah. Wa Pretty Woman. Eh, 1 GB Jennifer. Haya si 1 GB. Mbona unasema 1 GB? 1 GB ni GB kubwa bwana, hiyo ni gari kubwa. 128. 128. Ai, 1 GB ni kubwa bwana, hiyo ni gari kubwa. Steve, unasemaje? Steve. Pat Junior, Pat Junior, ulitoka Kenya? Pat Junior.
Yo,
Isa Anthony. Mambo, ulitoka Kenya?
Sijakuwa Kenya bado of late.
Na hizo picha zenye ninaokipost kwani si za Kenya?
Sikubali kujulikana. Changanya.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.